Chaneli yetu pendwa ya Mfilinge Stories TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video. Asante.
Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Yatima Mimi, iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Bahati Mfilinge. Nambari zake za simu ni 0763 028 769. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Kama utakuwa nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mtoto Nasra mara baada ya kumaliza kujaza pipa 10 zile za maji alipewa ukoko ili kusudi ale yeye pamoja na paka wake. Alichukua sufuria ile iliyokuwa na ukoko akasali, na kabla ya kuanza kula yeye alimpakulia kwanza paka wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Nasra, kula haraka basi utupishe, naona kama unanuka hivi hapa, alizungumza pale Dora, na huku alikuwa anamwangalia mtoto Nasra kwa jicho kali kweli kweli. Sawa mkubwa, na malizia tu naondoka, alizungumza pale Nasra. Hebu chukua basi hilo sufuria lako pamoja na lipaka lako mkalie huko nje. Hapo mnatutia kinyaa tu pumbavu. Sasha naye alikuwa anachomekea vile. Mtoto Nasra alichukua sufuria akamchukua na paka wake na kisha walitoka nje. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba familia hii ilikuwa imetokea kumchukia mno mtoto Nasra. Walipenda tu awe anawafanyia kazi muda wote. Swala la kula walikuwa wamemtenga kabisa, na ndio maana muda mwingine walikuwa wanamnyima kabisa. Hata alipotoka nje mtoto Nasra bado walikuwa wanazidi kumsema vibaya tu na kumtukana. Wale wageni nao ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba walikuwa wameunga mkono Nasra kutukanwa. Ilikuwa ni mara baada ya kuzungumza. Jamani, huyu kilema wa kidole amemtoa wapi tena? Muulize mama alikomtoa. Dora alicheka na kumtaja mama yake kwamba ajibu hilo swali la wageni. Huyu nilimtoa kijijini huko. Hebu tuendelee kula bwana, kwa raha zetu, tuachane naye, alijibu vile Madam Nuru, na huku alikuwa anatafuna paja la kuku na huku alikuwa amefumba macho kwa utamu ambao alikuwa anaupata. Haya sawa, walijibu vile wote wageni na kuendelea tu kuzihukumu kuku rosti na super pilau mixi. Kila mtu akiwa katikati ya utamu wa mapaja ya kuku na pilau. Mara simu ya Madam Nuru ilianza kuita pale pale. Alichukua na kisha kuangalia ni nani ambaye alikuwa anapiga simu ile. Alikuta kwamba alikuwa ni rafiki yake Melina Fulafula. Bila kupoteza muda alibofya batani ya kijani na kuweka sikioni. Halo shogangu, vipi, niambie, alizungumza vile Madam Nuru. Safi shogangu, umesikia au msiba? Wala sijasikia, ndo nasikia kwako. Ni nani amefariki? Ni mke wa yule mganga yote amefariki dunia shogangu. Welina amefariki? Nasikia amefariki leo asubuhi. Jamani, sinabidi sasa tuende na sisi kwenye msiba ama? Haswa shogangu, ndio maana nimekupigia simu tupange saa ngapi tuende. Basi tutaelekea huko saa 10 alafu kesho ndio tutarudi au? Sawa basi, jiandae wewe pamoja na shemeji, kufika hiyo muda basi tuende. Na homa za mwana inabidi tuende nao hawa, alizungumza vile Madam Nuru mbele ya mumewe pamoja na watoto bila uoga kabisa. Shogangu, twende nao maana kule kuna baridi sana, inabidi tukakunwe kule na kupewa joto. Maneno hayo aliyozungumza shoga yake Melina Fulafula. Sawa basi shoga, ngoja tumalize kula hapa tujiandae. Haya sawa. Simu ile ilikatwa. Madam Nuru akawaambia mabinti zake kwamba anasafiri, anakwenda msibani na atarudi kesho yake. Alichoongea hakuhitaji kabisa maswali, na mwisho wa siku alihitimisha kwa kusema, mume wangu basi kula haraka tujiandae. Walikula haraka haraka na kwenda kujiandaa. Mara baada ya saa 1 tayari walikuwa wameshajiandaa. Dola, kaeni vizuri na mdogo wako, sisi tunaenda msibani, sawa? Sawa mama, safari njema. Asante binti yangu. Ni Madam Nuru pamoja na mwanae Dora waliagana. Walitoka nje wakaingia kwenye gari na kwenda nyumbani kwa Melina Fulafula. Wewe afande, vipi, uko wapi? Nipo huku bosi. Njoo hapa mara moja. Abe bosi. Piga saluti bwana pumbavu wewe.
Heshima yako bosi. Safi sana afande. Unanipigia saluti kila siku nikija, sawa? Sawa bosi. Sasa naondoka na kuacha na madada wa kazi hapa. Sitaki mtu yoyote aingie zaidi ya yule mbwa mwenzako Nasra akija kuchota maji hapa, sawa? Sawa bosi. Aya, kwa makini sana eh. Ni mwanamama Melina Fulafula alikuwa anamwachia maagizo mtoto Jamila ambaye huyu naye alikuwa ni yatima pia na alikuwa anaishi katika nyumba yake kama mlinzi. Mume wangu, sasa twenzetu wanasubiri hapo nje. Melina Fulafula alimwambia vile mumewe ambaye huyu alikuwa anaitwa Kisebengo. Sawa mke wangu. Walishikana mikono na kisha walitoka nje ya geti. Hapo waliwakuta Madam Nuru pamoja na mumewe, nao pia wako ndani ya gari aina ya Toyota Land Cruiser VX. Waliingia ndani ya gari wakasalimiana vizuri. Madam Nuru akaondoa gari na safari ikawa imeanza. Sasha pamoja na Dora walibaki peke yao pale nyumbani. Siku hiyo walipanga watafute mwanaume mmoja wamwingize ndani awaliwaze mpaka wazazi wao watakaporudi. Dora, hivi tutapata wapi kweli huyo mwanaume? Ingekuwa chuo kule sekunde tu, sasa hapa nyumbani hatuna mazoea kabisa na wanaume, alizungumza pale Sasha. Mdogo wangu, hiyo kazi niachie mimi, sawa? Sawa, lakini hujaniambia ni mbinu gani ambayo utatumia kumpata? Sasha aliguna na kuuliza vile. Niko na namba za dereva wetu, nitampigia aje na kisha tunamwambia ukweli kabisa. Unafikiri atakataa kula vitumbua vya watoto wa bosi wake? Mdora, unazungumza kweli we jamani. Kidogo dogo langu, ngoja kwanza nimpigie. Alizungumza vile Dora na huko alikuwa anatafuta namba za dereva wao kwenye simu. Alipozipata alibofya batani ya kijani na kuweka simu sikioni. Mara baada ya sekunde 10 upande wa pili ulipokea simu ile. Nazungumza na nani? Aliuliza vile huyo dereva. Jamani, relax bwana, mbona una haraka kama shabiki wa Simba? Sauti nyororo ya mrembo Dora ilipita masikioni mwa dereva wao ambaye huyu hakujua kabisa alikuwa anazungumza na nani. Okay, sawa, nazungumza na nani? Mimi naitwa Dora the Cute Boss. Dereva kusikia vile mpaka cha mweno yake ilitetemeka pale pale. Karibu jamani Dora. Oh, niambie. Alizungumza vile dereva kwa kubabaika. Nilikuwa na shida kidogo na wewe usiku wa leo, vipi uko na muda? Alizungumza vile Dora kwa sauti ya kudeka. Muda ninaosema sikujui vizuri, ama ni nyie msiojulikana mnataka mnitundulisu? Hapana, mimi ni mtoto wa bosi wako. Njoo nyumbani hapa basi. Baba na mama wamesafiri. Bosi wangu yupi tena? Si kwa Madam Nuru hapa nyumbani? Oh, wewe ndio yule Dora ambaye ulinizingua ile siku, si ndio? Haswa nimejaa tele mimi. Fanya uje basi. Yaani hapa Magogoni iko nyanga nyanga kabisa, inakusubiria wewe tu uitibu. Maneno hayo matamu alikuwa anazungumza Dora kwenda kwa dereva wao Seba. Seba, sina kuja sasa hivi. Njoo basi jamani, tena na ndogo langu Sasha uta. Ha, jamani, mnamaanisha kwamba mtakuwa watu wawili ama? Haswa kama una rula basi pigia mstari. Dora alizungumza pale kwa hisia kweli kweli mpaka urambo za dereva zilinaniliu. Asante sana Dora. Sasa mara baada ya dakika 15 tu mimi nitakuwa hapo. Okay baby, karibu. Dora alizungumza vile kisha alikata simu na kumgeukia mdogo wake. Umeona sasa dogo lake? Dereva Kadata amesema kwamba mara baada ya dakika 15 tu atakuwa ameshafika. Sasa sisi twende chumbani tukaandae uwanja wa fundi seremala ili akifika tuanze kuranda. Alizungumza pale Dora na huku alikuwa anamshika mkono mdogo wake Sasha na kisha waliingia chumbani. Mara baada ya dakika kama 15 dereva alifika na kupokelewa na Dora kwa mabusu motomoto. Waliingia sebuleni na kuzungumza kidogo na kisha waliingia mpaka chumbani. Huko dereva alipiga gwaride la kufa mtu wote wawili, na mpaka inafika saa 6 za usiku tayari Dora pamoja na Sasha walikuwa wamekwenda mizunguko 7 kila mtu. Ukweli siku hiyo walienjoy sana mchezo mzuri na mtamu kutoka kwa dereva, kwa sababu aliwapatia kitu roho ilikuwa inataka. Walimsifia na kumwahidi kumpatia zawadi nzuri, na kwa sababu wote watatu walikuwa wamechoka sana, waliamua kulala pamoja kitanda kimoja.
Mtoto Nasra alikuja kushtuka, giza lilikuwa limeshaingia. Hakujua kabisa hata ilikuwa ni saa ngapi. Aliinuka pale kwenye mkeka wake na kisha alitoka nje, huku alikuta gari la bosi wake alipo. Moja kwa moja akajua kabisa kwamba bosi wake alikuwa ameondoka. Haraka haraka alikwenda pale ambapo alikuwa ameficha dawa, akachukua dawa hizo na kisha kunywa. Dakika kama 5 mbele tangu anywe dawa hizo, maumivu ya kidole na mkono yalipungua kwa kiasi kikubwa. Akasali kumshukuru Mungu wake na kulala kwenye mkeka wake. Asubuhi mtoto Nasra aliamka, alisali kwa Mungu wake kama kawaida na kisha kunywa zile dawa. Maumivu kidogo yalizidi kupungua tena, lakini mkono ulikuwa umevimba sana. Moyoni alikuwa anaomba asipewe kazi ya kufua nguo kwa sababu asingeiweza kabisa. Alikwenda store ya magari ambayo ilikuwa nje, alichukua mfagio na kuanza kufanya usafi. Aliogopa kweli kweli kukaa bure bure tu kwa sababu angeulizwa. Alipomaliza alichukua ndoo na kwenda kuchota maji. Yote alikuwa anaogopa kukaa bure bure tu. Dora pamoja na Sasha kulipokucha walimwomba dereva apige japo rauni mbili mbili kwa kila mtu. Bahati nzuri dereva alikubali. Aliwapatia hiyo huduma ambayo ilidumu kama dakika 50 ama saa hivi. Walimpatia zawadi ambayo aliahidi usiku kwamba wangempatia. Ilikuwa ni kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi 600,000. Dereva alifurahia sana. Alipiga ndege watatu kwa jiwe moja. Yaani alipata penzi la Dora, penzi la Sasha pamoja na pesa nyingi tu 600,000. Jamani warembo wangu, nawashukuru sana. Alishukuru vile dereva. Jamani, sisi ndio watu wa kukushukuru wewe kwa penzi lako tamu, maana umetupatia vitu mpaka tumeridhika. Walizungumza vile Dora pamoja na Sasha. Basi sawa, mimi naomba mniruhusu niende nisije nikafumwa bure humu. Sawa, lakini tukaoge kwanza jamani. Sasha alideka na huku alikuwa anashikashika kifua cha dereva. Sawa basi, haina shida, tufanye haraka haraka basi. Dereva alikubali, wakaenda kuoga. Wakiwa bafuni, siafu waliwapanda, wakajikuta walikuwa nakula kimoja kimoja kila mtu. Walimaliza kuoga na kurudi chumbani wakavaa nguo. Dereva alivaa zake pensi pamoja na t-shirt, Sasha alivaa kimini pamoja na topo nyeupe, na Dora alivaa blouse ya kijani pamoja na skin tight nyeusi. Mara baada ya hapo alitoka na kumsindikiza nje, na ile tu anafika nje walimkuta Nasra alikuwa amejitwisha ndoo ya maji. Dereva moyo ulishtuka kweli kweli, aliogopa kwamba siri inaweza kuvuja. Sasha akarudi tena ndani akaanza kuchungulia. Dereva alibaki alikuwa ameinua tu mguu mmoja na huku alikuwa anamwangalia Nasra ambaye huyu hata hakuwa na habari nao, yeye alikuwa busy tu na maji yake. Dora alipoona kwamba dereva pamoja na Sasha walikuwa wanaogopa, akaamua afuate mtoto Nasra. Alipofika alimshika mkono. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix.